Bwana, mimi nikimzungumzia msanii maarufu nchini Tanzania, lakini pia mtangazaji, influencer pia, huyu hapa au Chawa Promax, anaitwa Baba Levo, bei mtaalam kabisa. Huyu jamaa kila siku anaamka na mambo yake mapya kabisa, lakini ila leo of course mimi pia baada ya kulitazama nimepata kucheka kidogo. Of course ni kitu fulani hivi cha kufurahisha, sio cha kufurahisha sana ambacho kimenifanya nicheke, lakini kimenifurahisha kwa sababu kila kitu huyu jamaa yeye anaweka, tunafahamu nini kinachoendelea katika maisha yake. So ambacho natakiwa kufahamu, msanii maarufu nchini Tanzania, naweza nikasema hivyo, anaitwa Baba Levo, amedai kupigwa na mama yake, I mean na Mama Ruby mke wake, namaanisha, si ndio? Sio mama yake bwana. Amedai kupigwa na Mama Ruby ambaye ni mke wake bwana. So kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kushare picha inayoonyesha michubuko aliyoipata baada ya kushambuliwa na kuandika maneno au video hiyo kusindikiza na caption inayosema Mama Ruby amenipiga, akaweka emoji za kulia na emoji za kushukuru. Sasa sijui kama ameshukuru kwa hicho kipigo au ni nini, mimi hapo sielewi. Lakini so yeye ameweka, ametanabaisha kabisa kwamba Mama Ruby ameweza kumpiga na ameandika kwa herufi kubwa kubwa akimaanisha. So kama unavyotazama hapo, huo ni mwili wake, unaonesha kabisa hapo sehemu ya bega kidogo, unaona kishuka shuka hapo kwenye mkono ni kama vile amekutana na makofi ya kutosha. Mimi sijui shida inaweza kuwa ni nini kwa sababu yeye hajaweka hapo. Lakini baadhi ya watu hapo kwenye comment wamekuja wakatia comment zao za kutosha. So akiwemo Ommy Dimpoz ameweka comment yake akaandika Lukuga, afu akamtag Diamond Platnumz of course. Baba Levo anapenda kumuita Diamond Platnumz Lukuga. Akasema Lukuga, hivi tumbo la uzazi halikuchezi, lastborn wako anapigwa kila siku, watamuua jamani. So hii kidogo Ommy Dimpoz amecompare na ile baada ya Baba Levo kupigwa na Harmonize, umeona. So Maulidi wa Kitenge pia yeye akasema unyanyasaji huu jamani, umeona. So Mwijaku akasema punguza, okay mwe wewe sawa. Hapo ameweka neno kidogo hivi lina ukakasi. So official Shetta yeye akaja na yeye akasema njoo bana tutakusaidia nini cha kufanya, pole sana kaka. So comments ni nyingi. Doku Mwembe pia akasema unatafuta sababu ya kurudi kule, acha kutafuta huruma kwa jamii bro wangu, umeona. Official Priska Kishamba, mwanadada huyo mwana michezo kabisa, yeye akasema wanaume wa Kiha matopeni, umeona. Sawa. Nana Doris anasema umepigwa kidogo hivyo unakuja mitandaoni sasa, angekupiga kweli si ungeita press wewe. Umeona. So ni kama vile umetoa bwana dongo bwana, kidogo tumepigwa umeweka kwenye mitandao na wengi tumefahamu. Wema Sepetu pia ameweka emoji za kucheka kuonesha amefurahishwa na hicho kitu, kwa sababu ni kitu fulani hivyo amazing na si cha kawaida kwa upande wa tamaduni za Kitanzania, mwanaume kupigwa na mwanamke, si ndio? So comment yako ni ipi? Wewe pia labda unaweza kuwa unapigwa na mwanaume na wewe ni mwanaume unapigwa na mwanamke, lakini hapo kwenye comment najua huwezi ukaandika. Au ikitokea wewe umepigwa na mwanamke unaweza ukatangaza kwenye mitandao, au ikitokea wewe mwanamke umempiga mume wako au umempiga bwana wako unaweza kuweka kwenye mitandao kama hivi Baba Levo ambavyo yeye anaweka. Dondosha comment yako hapo chini. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Arusha. Mimi naitwa Simon.